Wanakuja tunawafanyia suruhu pale na dua mbalimbali tunafanya pale nyumbani. Lakini Waislamu, mimi ni baraka yenu, mimi ni ndugu yenu, mimi ni zawadi yenu kutoka kwa Allah, mimi ni mtihani wenu. Naomba sana muje mnisalimie nyumbani, mje mnikague nyumbani. Kwa wale ambao watakuwa hawafiki, namba kwa haraka haraka nataja namba yangu hapa ya simu, inshallah tuendelee kuwasiliana. Namba yangu ni hii 0718 15 25 75. Tuwasiliane, tushikamane ndugu zangu. Ya Rabbi, kwa uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba viongozi wa msikiti huu wa Mtoro ambao wameandaa programu hii na kushirikiana na kila alioshirikiana nao, Mwenyezi Mungu wahifadhi. Mwenyezi Mungu wahifadhi wale wote ambao wamekuja katika msikiti huu kushiriki katika dua hii, watakapotoka hapa uwakizie haja zao. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako, walotiania mwakani kwenda kuhiji uwaite na uwafikishe kwa usalama katika maeneo yako. Ya Rabbi Allah, pia tunakuomba kwa uwezo wako umuhifadhi, umsitiri, umnusuru na kila aina ya majanga, matatizo, shida, uadui. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Suluhu Hassan, yeye na serikali yake pamoja na watendaji wake, umstiri, umuokoe, umuhifadhi na umkinge na aina ya wadui wowote, mdogo, mkubwa, wa nje na wa ndani, wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kila namna. Allah umuhifadhi, umnusuru, umuokoe, umlinde, umzidishie busara, umzidishie hekima, umzidishie uvumilivu na subira ya Allah kwa uwezo wako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa kubwa sana limetokea hapa. Bwana Mtume anasema katika hadithi al-Qudsi, idha ibtalaitu abdi bifaqdi habibataihi wa sabara lan ajida lahu jazaan illa aljanna, nikimpa mtihani mja wangu nikaondoa vipenzi vyake viwili, yani ainaihi, nikaondoa macho yake mawili akawa kipofu, na yule mja wangu akavumilia akasubiri, mimi Mola wake sina cha kumlipa zaidi ya pepo. Huyu bwana alotoka hapa amevumilia mambo mawili. Amevumilia la kwanza, amevumilia kuwa kipofu, na Allah anasema ukivumilia kwa kuwa kipofu huna malipo isipokuwa pepo. Sasa anayo pepo kwa ule upofu wake tu. Na mmemsikia anashukuru, anasema namshukuru Mungu amenirahisishia kufika peponi, nimekuwa siyaoni mambo ya kunizuia kwenda peponi. Anashukuru, maana yake nini? Amevumilia. Sasa amekuwa mtu wa peponi, na ndo mmeombewa dua na mtu wa, natamani hata dua isiombwe tena kwa sababu imeombwa dua ya mtu wa peponi hapa. Lakini mtu wa peponi kwa sababu amekwenda hija. Bwana Mtume anasema hajjum mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, na hija ikiwa njema imekuwa sawa haina malipo isipokuwa pepo. Alhasil ni mtu mkubwa sana huyu.
Inshallah tunyanyue mikono yetu juu, kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa haja zake kwanza, alafu tumuombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hikma na busara na amjalie katika kifua chake Mwenyezi Mungu amjalie subra, amjaze subra ya hali ya juu ya Rabbal Alamin, na amkunjulie yote anayotaka kuendesha, kwa sababu utulivu wake ndio utulivu wa nchi. Utulivu wake yeye ndio utulivu wa nchi, tofauti wanavyofikiria baadhi ya watu wengine. Utulivu wa Mheshimiwa Rais ndio utulivu wa nchi hii. Furaha yake ndio sisi sote tutafurahi. Maana ilikuwa amekuwa kama ndio mzazi, sio kama ndio mzazi, sisi ndio watoto, tutake tusitake. Akishafurahi mzazi katika nyumba, watoto wote mtafurahi, na mkimtia majonzi nyumba yote itajiinamia. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjaza kila la kheri. Mimi nitamke tamko tu niseme haya yote yanakuja sababu ya wivu tu, wivu tu, na wivu wenyewe to be a Muslim, kwa sababu Muislamu tu.
Alafu jambo lingine, ile hijabu ile, ingelikuwa ni Muislamu lakini anavaa vimini, lazima tuseme frankly speaking, ukweli uzungumze, anavaa vimini, analewa katika pati zao, anamwalika na anashirikiana katika mapati, anaacha kichwa chake wazi, yuko kama wao, wala msingiasikia haya, wala msingiasikia. Lakini kama kasimama katika mwenendo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tunaye Mungu atamuokoa inshallah. Mungu atamhifadhi ya Rabb, atampa wepesi ya Rabb, aendeleze nchi hii kwa muda wote aliopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia nyepesi kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu namuombea dua, na pamoja na mahujaji waliohudhuria hapa, kila mtu mnafiki aliyomzunguka Mungu ambainishie. Naendelea tena, kila mtu mnafiki, yani ambaye ana double face naye, anafanya naye kazi lakini hana ukweli naye, Mungu amdhihirishie. Hapo ndipo atapofaulu. Ukiwa unashirikiana na watu wanafiki katika jambo lolote la kuongoza, unafeli. Lakini Mungu unamwomba dua, Mungu akudhihirishie na Mungu atamsaidia juu hili. Inshallah. Sasa tusome, tutumie sekunde chache, kila mmoja muombe Mungu shida yake. Watu wana magomvi majumbani humu, watu wana magomvi na familia humu, watu wana watoto zao hawasikilizani, watu wana madeni yasiyolipika. Sasa tumlilieni Mungu, alafu tutafanya dua yote kwa pamoja. Tusemeni wote la ilaha illa Allah, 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 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaghfirullah, nastaghfirullah min kulli dhanbin tubna ila Allah, nastaghfirullah, nastaghfirullah min kulli dhanbin tubna ila Allah, nastaghfirullah, nastaghfirullah min kulli dhanbin tubna ila Allah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على
محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، صل وسلم عليه في الآخرين، صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم يا ربنا نسألك مسألة المسكين، ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل. سخر لنا العيش والسلامة روقيائيل، كما سخرت البحر لبني إسرائيل، وسخرت النار لإبراهيم الخليل، وسخرت الرياح والوحوش والطيور لسليمان عليه السلام، نعم العبد إنه أواب. وسخرت السماء والأرض ومن فيهما لحبيبك ورسولك محمد عليه لعقد نبوتك ختام، ولكافة رسلك ميم التمام. اللهم يا من يرى ما في ضميري ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من يرجى للشدائد كلها والوجع، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من رزقه وأمره في قول كن فيعطي ويمنع، امنن علينا بالبركة فإن الخير عندك أجمع.
آمين يا الله.
إلهي ما لنا سواك مغيث نطلب منك الوسيلة والنفع، فبالافتقار إليك فقرنا ندفع، وما لنا سوى قرع لبابك حيلة ولذا نصرع، فلئن ردنا خائبين فأي باب نقرع، ومن ذا الذي ندعو ونهتف باسمه ونخشع، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع.
آمين. آمين يا الله.
حاش لجودك أن نقنط بالدعاء والتضرع، الفضل أجزل والمواهب أوسع. إلهي بالذل قد وقفت ببابك طالبا باكيا وكذا أتضرع، فإن البكاء والتذلل عند بابك ينفع. اللهم اهدنا الصراط المستقيم الذي فيه منفعة، صراط أهل الحب والاستقامة لربهم المرتفع، وقنا شر الشياطين الذين طردتهم بالشهب المسرع. اللهم أعطنا كل ما نريد دعوناك أو لم ندع، فكيف لا ونحن عبيدك أطعناك أو لم نطع. نسألك كل هذا بحق النبي الأمين شافع ومشفع. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ربنا أصلح ذات بيننا. اللهم نظم أحوالنا وحسن أفعالنا وخلصنا من ألم الفقر والذل، وعصمنا من البلاء والوباء والطاعون ومن شرور الأعداء والشياطين والنفس الأمارة بالسوء. اللهم يسر لنا الانتظام في جميع الأمور الدينية والدنيوية. اللهم باعدنا من شر والعصيان. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم يا ذا المن والعطاء، يا ذا العز والقدم والبقاء، يا ذا الملك والكبرياء، يا من رفعت قبة السماء، يا من إليه منتهى الشكوى، يا من بيده كل الرجاء. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم كل من أراد ببلدنا هذا تنزانيا شرا ومكروها فإنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم وشتت شملهم ومزق جمعهم. اللهم أقلل عددهم. اللهم انصرنا عليهم يا رب، فاجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم ربنا نسألك كما أمرتنا فاستجب لنا ربنا كما وعدتنا. اللهم إنك حيي، اللهم ربنا أنت حيي تستحي إذا رفع العبد إليك كفه أن تردها صفرا، لا تردنا خائبين. أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وقربنا ولا تطردنا، وأعزنا ولا تخزنا. اللهم أخرج الشيطان من نفوسنا، وأخرجه ربنا من بيوتنا، ورب بفضلك أولادنا. اللهم بارك لنا في أسماعنا، افتح أقفال قلوبنا وقلوب أولادنا، واملأ فيها العلم واليقين والسلم والإسلام والأمن والإيمان والزهد والتقوى والإخلاص ما دمنا حيا. اللهم يا أول الأولين، أنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. يسر علينا كل عسير، اللهم يسر علينا كل عسير، وهون علينا فيما جرت به المقادير. اللهم كل عسير عندك يسير، أنت المولى الكريم الذي لا تفتقر إلى البيان والتفسير. حاجاتنا وحاجات العباد أمامك كثيرة، وأنت عالم بكلها وبصير.
Wa anta ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir wa bil ijabati jadir wa bi ibadika wa bil ibadika latifun khabir. Anta jabiru dhu'afai wal munkasirin, anta raja'ur rajin, anta sanadul ajizin, anta mu'inul fuqara'il ba'isin. Ya Rabbi kulluna fuqara'u fa aghnina. Allahumma kulluna fuqara'u fa aghnina, wa kulluna dhu'afa'u faqawwina, wa kulluna marda wa qad ajaza al-atibba'u fadawina. Fasturna ya maulana min uyubi ad-dunya wal akhirah wal bala'i wal maradi wal hasad was sihri wash shaytani wash shada'id ma dhahara minha wa ma batan ma la yakshifu ghayruka innaka antas samiul alim. Waj'alna jami'an min al-uyubi mastura wa min adh-dhunubi maghfura wa la taj'al a'malana haba'an manthura. Waj'al kulla man hadara al-majlisa ma'ana sabura waj'alhu shakura waj'alhu fi 'aynihi saghira wa fi a'yuni an-nasi kabira wa 'aziman wajihan wa sayyidan wa mahbuba waj'alhu 'anka radiyan wa 'indaka mardiya. Allahumma arzuqna al-janna ya Rabbana, adkhilna al-janna. Allahumma adkhilna al-janna wa najjina minan nar واحشرنا غدا مع المتقين الأخيار يا كريم يا عزيز يا غفار. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلق الله ورضا نفس الله وزينة عرش الله ومداد كلمات الله. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kuna mihadhara, kuna muhadhara leo, lakini Waislamu, kuna muhadhara leo, lakini watu wote wanyanyuke, watu wote
Waislamu, kwa hisani yenu na kuombeni tunyanyuke sote pamoja na jambo la kuagana hapa. Kwanza kuna muhadhara unatangazwa, lakini ufungueni mwaka wenu kwa dua kama hivi na muufungue kwa sadaka zenu ili mwaka mzima mbarikiwe. Sadaka zenu ziwe ni shifa kwa wagonjwa wenu. Sadaka zenu ziwe ni sadaka kwa wazazi wenu. Anzeni mwaka kwa sadaka, inshallah mtabarikiwa katika kazi zenu. Kila mmoja asimame na alete sadaka yake ili wasaidiwe wasiojiweza, na inshallah Mungu atasimamia mambo yenu.